Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Nanyenje Manga na Nje Pwani, karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa Mwana Nanyenje Manga. Leo nimepata bahati ya kutembelea maeneo ya Naliendele hapa na nimekuja kuzungumza na mama zetu. Wao wana mengi sana ya kuzungumza, hususan kwenye masuala mazima ya wanawake katika jamii yetu. Bila kuwasahau wadhamini wetu wakubwa kabisa AM Shoppers Mini Market ndio wanatuwezesha kuwa hapa leo. Karibu ungane nami. Na mtazamaji wa Nanyenje Manga na Nje Pwani, kama nilivyoweza kukuambia leo nipo na mama zangu hapa tuweze kupiga nao stori. Tuna mambo mengi sana ya kujadili hususan kwenye masuala yetu sisi akina mama na wanawake kiujumla. Karibuni sana.
Asante sana.
Na mama zangu, kama mnavyojua tena tumekutana hapa leo tuweze kujadili swala zima hasa linalomgusa mwanamke katika jamii. Na kama mnavyofahamu, wanawake huwa tuna mambo mengi sana ambayo watu tunakutana nayo, changamoto na vitu vingine vingine. Ukiangalia kwenye jamii, mwanamke huwa ndiye anayeangaliwa kama ni mlezi wa familia. Lakini pia hata kwenye dini inasema kwamba akipotea mwanamke na jamii imepotea. Sasa kwa upande wenu nyinyi mkiwa kama kina mama ambao mmeishi kwenye jamii tofauti, mmekumbana na vitu vingi, mmejionea vitu vingi, kwa upande wenu nyinyi mnazungumziaje labda tunaposema changamoto zinazomkumba mwanamke kiujumla? Karibuni.
Asante, asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Mwalimu Neema Msami, jina la kijamii Mama Goromela. Kama ulivyosema, kweli wanawake wanakumbana na changamoto nyingi sana katika jamii. Na katika jamii yangu ya Mtwara, hasa katika kata ya Naliendele, changamoto kubwa sana ni ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto, lakini changamoto nyingine ni ya kiuchumi kwa wanawake. Yaani hizi ndio zimekuwa changamoto kubwa sana. Zipo nyingi, lakini hizi ndio kubwa zaidi. Na hii inatokea, chanzo kikubwa sana ni ndoa za utotoni. Unakuta mtoto wa shule bado hajamaliza shule, amepewa ujauzito. Aliyempa ujauzito naye hana uwezo wa kumuoa, hana uwezo wa kulea yule mtoto. Kwa hiyo utakuta binti anafikia kipindi anazaa, mtoto anamweka kwa bibi yake. Mara inafikia kipindi cha yeye kuolewa, anaolewa na mwanaume mwingine tena ambaye sio baba wa yule mtoto.
Kwa yule mtoto tena anakuwa yuko chini ya malezi ya bibi.
Anakuwa chini ya malezi ya bibi. Na ukiangalia bibi babu hawana uwezo, si wakulima wenye kipato cha kibiashara wala si wafanyakazi. Kwa yule mtoto kusoma kwake naye kunakuwa kwa shida. Hata ukienda shuleni unakuta hana mahitaji ya shule, hana vifaa vya shule, hawezi kwenda shule. Wazazi, yani walezi wale hawawezi tena kufanya nini, kumlea.
Lakini pia mara nyingi unakuta mtoto wa namna hiyo hata kwenye masomo hawezi kufanya vizuri.
Hawezi, yani hawezi kwa sababu nyumbani unaweza kukuta hajala. Mimi ni mwalimu na nimefundisha kabisa darasani. Nimekutana na hizi kesi. Unakuta mtoto anakuja asubuhi shuleni, ikifika mida ya saa 6 saa ngapi amezimia. Nishawahi kubeba mtoto mgongoni mpaka zahanati nampeleka, kumbe mtoto haumwi. Akapigwa drip ya glucose, mtoto akazinduka. Baadaye unamuuliza bibi, sijala.
Lakini kwa kumbe ni njaa.
Ni njaa. Lakini ukija kuangalia ni uchumi na mimba za utotoni. Ni shida inayotukabili sana. Baadaye unakuta yule binti anafikia umri wa kuolewa, anaolewa na mwanaume mwingine ambaye si baba wa yule mtoto. Kwa hiyo hayuko radhi kulea mtoto aliyemkuta. Kwa maana hiyo mtoto lazima atabaki kwa bibi na babu. Afu kule mama anazaa mtoto mwingine. Baada ya muda wanaachana. Kwa hiyo watoto wanaendelea kuzaliwa, lakini hakuna ule msingi wa kimalezi. Kwa sababu wanakosa malezi yaliyo bora, wale watoto tena wanaingia tena kwenye mfumo ule mle mle alimopita mama, mtoto naye anapita mle mle.
Na yeye anapita mle mle.
Kwa hiyo kama ni elimu naye anakosa vile vile kama alivyokosa mama yake. Hii ni changamoto kubwa sana katika jamii yetu.
Ehe, tukija sasa kwa upande wa madam hapa. Tumemsikia mama hapa, yeye amezungumzia kwa upande wake, anasema kwamba mabinti wengi unakuta wanapata zile mimba za utotoni, hakuna tena kuendelea na masomo. Na ukiangalia yeye bado hajaweza mwenyewe hata kujihudumia, kiasi kwamba hata yule mtoto akizaliwa inakuwa ni ngumu kuendelea kumpatia yale mahitaji. Mtoto anabaki na bibi. Kwa upande wako sasa wewe mamangu unazungumziaje?
Mimi kwanza jina langu ni Beatrice Masanja, lakini almaarufu MC Nyuki. Ndivyo ambavyo ninafahamika na mwenzangu yuko sahihi kabisa. Haya mambo tunakutana nayo, na mimi ni kwa kuwa ni mwalimu pia nimepita huko huko ambako yeye amekuwa akipita. Lakini mimi nakwenda zaidi. Nakwenda zaidi ya kuwa hata katika jamii yetu. Sitaki kusema tu maadili haya yameporomoka kwa watoto tu, jamii nzima. Jamii nzima kwa sasa inabidi tujitafakari upya, tuanze upya ili tuweze kwenda sawa sawa. Kwa sababu hata tunapokwenda kwenye masuala yanayohusiana na ndoa, kwa kweli ndoa nyingi kwa sasa hazidumu. Na hizi ndoa hazidumu kwa sababu ya uhafifu wa maadili au watu jamii nzima kutokushika maadili sawa sawa.
Kwa Kwa hiyo unachosema kwamba mama ndoa hazikai kwa sababu maadili hamna.
Kabisa.
Yaani hiyo ndio sababu kabisa kubwa.
Ya kwanza, lakini zipo nyingi, hata hali ya uchumi pia. Kwa sababu kwa mwendelezo ambao ameusema mwenzangu, iwapo mtu hatakuwa amesimama sawasawa kiuchumi, hii itampelekea pia kukiuka maadili na kutokufanya mambo yasiyostahili ili kuweza kujipatia kipato. Kwa mtindo huo sio rahisi kuitunza ndoa, sio rahisi. Kila mtu kwa kweli anapoingia kwenye swala hili ni swala la kujitoa, ni swala la kufanya jambo ambalo litafanikisha familia nzima. Sasa iwapo msingi wako katika familia hauko vizuri, unategemea kuwa utatengeneza familia iliyo bora?
Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Familia bora inajengwa kutoka katika familia iliyosimama vizuri, kwamba hata ulikotoka umekuwa na somo hilo toka utoto wako na unakuwa nalo na unalisimamia. Iwapo hukukaa katika ndoa iliyosimama,
Huwezi kuona umuhimu wa kuwa na ndoa iliyosimama.
mama
Lakini pia madam, tukiangalia kwenye hili swala ambalo umelizungumzia la ndoa kwamba inakuwa ni ngumu sana watu wakaseto, nyumba ikawa na amani, mkawa mnaijenga familia vizuri. Sasa kwa upande wako wewe ukitazama, labda unahisi hasa chanzo kikubwa kabisa kinachopelekea migogoro ya namna hii hasa ni kipi?
Ni vingi, mojawapo ni hicho alichokisema ya kuwa zile familia zilizoasisiwa katika hali ambayo haikukaa sawasawa, ni mtoto tu sijui niite kwa mtindo upi ya kuwa amepata ujauzito, lakini sio kwa matarajio yake, hakujipanga hivyo na hayuko tayari kulea, na kwa hiyo atatoka, atamwacha huyu mtoto mwingine, atakwenda kutafuta tena mtu mwingine aweze kuongeza mtoto mwingine. Tayari kuna yule mwingine.
aliyetangulia, kuna huyu
Sasa unakuta hapo badala ya kujipanga kwamba nimefanya makosa mara ya kwanza, sasa hivi nijitafute, unarudia tena.
yanarudiwa, unarudia tena yale yale, na kwa hiyo unaikuta kwamba unajenga familia ambayo haina maadili yaliyo sawasawa, haikusimama vizuri. Na hivyo wengi wanaingia kwenye ndoa lakini wako kisaikolojia hawako sawasawa. Yaani mtazamo wao kisaikolojia, anaingia tu labda pengine kwa kukidhi mahitaji yake. Inapofika wakati mahitaji hayo yameisha, anaona hakuna sababu ya kuendelea.
Na mtazamaji wa Nanyinji Manga, kama ulivyoweza kuwasikia hapa mama zangu, wao wameweza kuchangia kwa upande wao masuala mazima ya kijamii yanayomgusa mwanamke na changamoto anazokutana nazo. Sasa kina mama hapa, kama mnavyojua, mwezi wa 3 tarehe 8 tunaelekea kwenye ile siku ya mwanamke. Kwa upande wenu nyinyi mkiwa kama kina mama, hii siku labda mna plani gani? Mnataka kufanya nini? Lakini pia mnamsaidia vipi mwanamke wa Mtwara ambaye anakutana na changamoto? Maana changamoto ni nyingi, sio tu za kwenye malezi. Kuna ndoa, kuna mahusiano ya kawaida na kuna wasichana ambao pia hawako kwenye hayo maisha ya kimahusiano, lakini unakuta wanahangaika, wanakutana na vitu vingi. Tumejipanga vipi kuingia kwenye hiyo siku sasa?
Asante sana mtangazaji. Kama ambavyo nilijitambulisha awali kwamba naitwa Neema Msami, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha wanawake ambacho kinaitwa Shining Stars Women. Mimi ni mwenyekiti wa hicho kikundi. Kama ambavyo umesema kwamba tumeandaa nini kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Sisi kama Shining Stars Women tumeandaa usiku wa mwanamke. Ndani ya huo usiku wa mwanamke tukaona sio kwamba tufurahi tu, tucheze, tule, tunywe, tufurahi, hapana. Lakini pia tuelimishwe. Kwa sababu tulishazibaini changamoto za mwanamke wa Mtwara, kwa hiyo tukaandaa semina. Yaani ndani ya huo usiku kutakuwa na hiyo sherehe, lakini inaambatana na semina. Katika semina yetu tutafundishwa na dokta ambaye ni mwanasaikolojia, Dr. Eli Waminiani. Yeye atafundisha mada ya mahusiano endelevu. Ndani ya mahusiano endelevu itakuwemo swala la malezi ya watoto, mahusiano yenyewe, mambo ya uchumi na mambo mbalimbali ambayo tutafundishwa humo ambayo ni msingi katika maisha ya mwanamke.
Na kwa nini sasa mlifikiria kumleta huyo mwanasaikolojia tofauti labda na mtu mwingine, aidha labda ni mtu anayehusika na masuala ya fedha? Kwa nini mlifikiria kumleta mwanasaikolojia?
Aha, hilo swali zuri mtangazaji. Huwezi ukaleta masuala ya elimu ya fedha kabla mtu hujamponya kisaikolojia. Mtu ambaye anaumwa kisaikolojia hata mpe mamilioni hapo, hatafanyia kitu cha maana. Ponya kwanza akili. Akili zikishapona afumpe mtu cha, yani kama nini?
Tuseme chambo.
Akina mama saizi wamevuruga kweli kweli, ukikutana nao masokoni humo, usiniambie kuhusu habari za wanaume bwana, au mimi sitaki kusikia.
Wamevurugwa kweli ndio. Yani ndio tunataka nafsi zipone, sawa? Zamani mindset ya mwanamke ilikuwa kwamba nitaolewa, nikishaolewa basi nitakuwa nishamaliza kila kitu, mume atanivisha, mume atanilisha, mume atafanya nini. Tunataka tutoke huko. Ndoa ziwepo, lakini mwanaume sio ndio kitoroli cha kutunza wewe kila kitu, lazima tusaidiane.
Nimekaa tena nyumbani mume wangu.
Yule mwanaume ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Yeye akienda kutafuta 20 na wewe ukatafuta 10, mambo yanaenda. Afu ndio amani inakaa vizuri. Kwa hiyo tunamleta yule mwanasaikolojia atupe uponyaji kwanza, afu tupone. Tukishapona wanawake, hapo sasa ndio tuanze kuwezeshwa mambo mengine. Atakapotufundisha habari za mahusiano, kila mtu atapima mahusiano yake yakoje, kwamba mahusiano yangu mimi yanaumwa, malezi yangu hapa nimekosea, kwa hiyo nifanyeje? Tutarudi majumbani, tutarekebisha. Tukisharekebisha tukapona, sasa ndio tunaweza kufanyia kazi mambo mengine, ili sasa hata wale watoto tunaowazaa tuwalee vizuri, yani tuwape maadili yaliyo mazuri. Na mtoto akilelewa na baba na mama akapata maadili, hawezi kupotoka. Kwa sababu mtoto shule yake ya kwanza kabisa ni nyumbani kwao. Ile ndio shule namba 1. Kwa hiyo baba na mama wakishapona nafsi zao, mambo yakaenda vizuri, kile wanachokizaa na chenyewe nacho kitafanya nini? Kitapona, kitakaa vizuri. Kwa hiyo lengo letu kubwa sana ni kwamba tupone akili zetu, tupone nafsi zetu, afu twende tusonge mbele. Alafu nikwambie kitu mtangazaji, mwanamke aliye bize hana ujinga. Hawezi akaenda kwenye vijio vya kusengenya watu, hawezi akazurura zurura ovyo, kwa sababu muda wake wote akili yake imejaa ratiba za kuweka mambo sawa. Lakini yule ambaye yuko idle tu, mume wangu atatafuta atarudi, ndio atakuja, akishafika tu anadaka simu. Huyu nani? Aliyekupigia huyu ni nani? Unaona? Lakini mwanamke aliye bize hana ujinga huo. Kwa hiyo lazima wanawake tutoke katika hali ya utegemezi, na sisi tuna nguvu, tunapaswa kuwasaidia waume zetu. Unajua saa zingine mwanaume akivurugwa, hata ndani kunakuwa hakuna amani. Utajitahidi, unataka labda akupende, sijui akukumbatie, sijui afanye nini. Hawezi, ametoka huko na mastress. Akuhudumie wewe, ahudumie watoto, sijui kuna mashemeji zake, sijui kuna nani. Inakuwa ngumu, tunawaumiza sana.
Lakini at least sasa kama wote mnajishughulisha, amerudi, unajua mke wangu kule nilikotoka bwana, nimekutana na changamoto fulani, kuna kiasi fulani sina, sasa sijui nitapata wapi. Uongo kama mama una kijishughuli chako, hii hapa baba nani, mkafanye
Inatoa. Yani ifikie kipindi sasa hata wanawake tuwatoe out waume zetu.
out kabisa, unaenda unalipia wewe chakula.
Yes, unatoka ndio nalipia, na hata hoteli leo naamua nitoke na mume wangu nikakae hoteli fulani siku 2.
Hivi wapo watu wenye huo moyo kweli?
Wapo, ndio tunatakiwa tufikie eneo hilo sasa. Tusibaki tu please give me.
Wakati mimi kutoa hata ile 500 kumpa mdogo wangu wa kiume roho inauma.
Hiyo ndio shida ya wanawake sasa. Hiyo ndio shida kwamba wanawake tumejijengea kwamba sisi ni watu wa kupokea tu, lakini hapana. Wale nao wanatamani wapewe, wanafurahi.
Pia wanaume huwa wanawish kwamba mume wangu leo somewhere twende ukale kiasi kadhaa hiki hapa.
Alafu labda nikupe siri moja. Ukitaka kula hela ya mwanaume toa na wewe ya kwako.
Mtazamaji umemsikia hapo mama anakuambia ukipenda kula vya watu sharti na vyako ufanye nini? Na wewe vilivyo. Kwa hiyo sio wa kupokea tu, lazima wewe na wewe unafanya nini? Unatoa. Sasa kwa upande wako wewe mama unazungumzia vipi pia hii siku, mbali na hivi vitu alivyosema madam hapa kwamba tutakuwa na mwanasaikolojia ambaye atatupa somo na kutuponya kisaikolojia na mambo mengine mengi. Ni vitu vipi vingine ambavyo mmeviandaa pia kwa wanawake wa Mtwara hiyo siku?
Sawa, mimi pia ni mmojawapo wa wanakikundi hao wa Shining Stars na ni makamu mwenyekiti. Aliyeongea ni sahihi kabisa, mwenyekiti wangu yuko sahihi. Sisi katika kujadili kwetu kwa siku hiyo, kwanza tumetambua umuhimu wa mwanamke. Tumepewa siku kidunia, siku ya wanawake duniani. Hivyo tukasema kama wanawake, kama kikundi, kwa nini tukae tu? Na katika kuziangalia changamoto tunazokabiliana nazo, ni kwamba tunatakiwa kwa kweli kupona kisaikolojia sana tu, na ndio maana tukamtafuta mwanasaikolojia, na hatukufanya hivyo hivi hivi tu, tumefanya utafiti kiasi, tumefanya utafiti wa kutosha kuona ni nini ambacho kinafanya mpaka jamii zetu hapa Mtwara hazipo katika hali ya utulivu sana. Maana hatuwezi kuzungumzia maeneo mengine ambayo sisi hatupo. Ndipo tukagundua ndoa nyingi zipo yani tofauti tofauti, yani watoto wanalelewa katika miji ambayo ni tofauti, sio nyumbani tena.
Mwingine hata wengine wanajilea wenyewe kulingana na namna ambavyo sisi tunaishi na watoto kwa muda mrefu. Tumegundua mengi.
Kwa hiyo siku jamani, faida ni nyingi. Tutakuwa na burudani, mwanasaikolojia pia atatuponya, lakini pia kukumbushana wajibu kama wazazi, kuhudumia familia, kulea watoto kwa pamoja na vitu vingine vingi. Sasa kwa faida ya mtazamaji wa Nanyenje Manga, lakini pia mwanamke ambaye anaangalia hapa anasema nawishi na mimi hii siku nisikose, niwepo, niyasikie, niyaone pia yote aliyozungumzia hapa. Kwa upande wenu nyinyi mkiwa kama viongozi wa Shining Stars Women Group, ni kwa namna gani labda kwa mwanamke pale ambaye anataka kuwa kwenye hiyo siku atumie utaratibu gani, lakini pia mme plani sehemu gani na vitu vingine pia?
Aha, hiyo siku sisi tumeandaa mahali ambapo tutakwenda kukutana na wanawake wenzetu. Kwa hiyo tutakuwa kwenye ukumbi, na ukumbi wenyewe ni wa Call and Vision. Upo kule eneo la Shangani, ndiko ambako tutakutana, na ili kusudi tuwezeshe jambo hili, basi sisi wenyewe wanawake tumeona kwa uwezo wetu na kwa nguvu zetu, basi tutoe kiasi ambacho kitawezesha lile jambo tuweze kula, kunywa na kusikiliza, pengine na kutumia eneo hilo la ukumbi ambalo lipo. Hivyo kila mwanamke tungemuomba mchango kiasi wa shilingi 40,000 kila mmoja, ili tuweze kukutana mahali pale kwa ajili ya kukidhi gharama za aina tofauti tofauti ambazo zitakuwepo, mfano chakula, ukumbi, vinywaji, na hata hawa ambao tunawaleta, maana yake inatakiwa tuwawezeshe, tuwalete na kuwarudisha. Kwa hiyo tunatamani wanawake wote kabisa washiriki. Hakuna utakachopoteza. Tunatumia pesa nyingi kabisa katika mambo mengine.
Na kwa hatua sasa zile madam za usajili, maana katika kutoa mchango pia unajua labda kuna tuandikane majina, tujuane. Sio mwisho wa siku tena mtu anakuja pale hayupo. Ingawa wote tunatakiwa tuje, lakini sasa kwenye kule kusaidiana kwa wepesi, labda mimi nataka kwenye hii siku niwepo, sasa nitajiandikishia wapi?
Basi sisi tunauza tickets. Tunauza tickets, tumeandaa na ziko katika maeneo mbalimbali. Hapa tunapoongea mwenyekiti wangu ni mmojawapo ambaye anazo tickets, unampatia kile kiasi, anakupatia ticket. Na zingine kabisa tunazo tiketi zetu. Mimi pia ni mmojawapo watu ambao wanastahili kuwa na tiketi hizo, lakini sio hivyo tu, tuna maeneo mengine ambayo tunaweza tutaweka hizo tiketi. Kwa mfano kuna Jessica Boutique iko pale soko kuu, itakuwepo pale, tickets zinauzwa. Iron Cakes atakuwa na tickets, yuko maeneo karibu na Bima. Yuko Martha Decoration atakuwa na tickets, lakini vile vile iko Ashura Saloon, yeye pale Ashura Beauty Point wanaita, iko pale Nangwanda salon yake, pia tickets zitakuweko pale.
Na mtazamaji wa Nanyenje Manga na Nje Pwani, umeweza kumsikia hapa mama yetu, naye ameshatupa maelekezo yote, wapi tunapata tiketi, wapi tunakutana, nani atakuwepo na namna tutakavyozungumza. Sasa kwa kumalizia hapa, mwenyekiti, unatoa wito gani kwa kina mama pia wa Mtwara, mabinti ambao wanatutazama, lakini pia wana changamoto nyingi wanazokutana nazo? Kwa kumalizia, wewe unatoa wito gani ukiwa kama kiongozi wa kwenye hiki kikundi cha kina mama?
Asante sana mtangazaji. Wito wangu mimi ni mmoja, ni mmoja tu. Mwanamke wa Mtwara na wilaya zake zote, usipange kukosa tarehe 3, tarehe 2 mwezi wa 3. Yaani njooni, njooni wote tuje tupone. Alafu nzuri zaidi tutakuwa na mwanamke mwenzetu, mke wa mkuu wa mkoa wetu wa Mtwara, Mrs. Abbas, tutakuwa naye. Kwa hiyo njooni tujumuike na mama mwenzetu ambaye atakuwa mgeni rasmi wa shughuli hiyo. Wito wangu ni kwamba mwanamke wa Mtwara usipange kukosa. Karibu sana. Karibu tuje tupone nafsi zetu, tuponye vizazi vyetu, tuponye ndoa zetu, tuponye na uchumi wetu. Karibuni sana.
Lakini tudokeze kidogo, kama unavyojua tena kina mama tukikutana pale, sio kupona sawa, tutapona, lakini kina mama huwa tunapenda shamra shamra kidogo. Sasa mambo ya burudani inakuwaje?
Aha. Yaani palipo na mama lazima burudani iwepo. Tunapenda kufurahi kabisa, tunapenda kufurahi. Wamama tunatembea na stress mengi. Kwa hiyo tunavochangamka, tunavofurahi huwa tuna flash yale matatizo. Atakuwepo mtu wa burudani, simtaji kwa sasa ila mtampenda. Hiyo ni surprise, utakutana naye ukumbini. Siku zikikaribia tutamweka wazi, atakuwepo mtu wa burudani, lakini pia DJ naye atahusika sana kwa burudani. Yaani mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Utakula, utakunywa, utaburudika, utaelimika. Usipange kukosa. Vazi letu Ni rangi nyeusi na gold, yani black and gold. Karibu sana.
Na mtazamaji wa Nanyenje Manga na Nyenje Pwani, Waswahili wanakuambia hayawi hayawi, hatimaye yamekuwa. Tumeweza kuzungumza hapa na mama zetu, mmewasikia kwa upande wao, wamezungumzia changamoto za kina mama wa Mtwara na mambo mengi tunakutana nayo, lakini pia kuna jambo letu ambalo wameshaliandaa wenyewe na wamesema sehemu ya kupata tiketi na wapi tutakutana. Ulikuwa na mimi mwana Nanyenje Manga Amina Ali, bila kuwasahau wadhamini wetu wakubwa kabisa wa AM Shoppers Mini Market, ndio wametuwezesha kuwa hapa leo kupiga stori na kina mama zetu hawa. Tutakuwa na vipindi endelevu, tutakuwa tunakutana na kina mama hapa tuweze kuzungumza mambo mengi sana, hususan ya sisi akina mama na jamii kwa ujumla. Na hii ni Mtwara Online TV. Asante.